Wakazi wa maeneo ya Pugu, Gongo la Mboto, Chanika, Majohe na wilaya ya Kisarawe jijini Dar es Salaam wataendelea kukosa umeme kwa siku mbili zaidi kufuatia kuharibika kwa kituo cha kupozea umeme cha Gongo la Mboto baada ya kutokea hitilafu jana majira ya saa 1:30 usiku. Tupate taarifa zaidi.
Meneja uhusiano wa shirika la umeme Tanzania TANESCO Adrian Severin akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam baada ya kutembelea kituo hicho kukagua matengenezo yanayoendelea, amesema hitilafu kwenye kituo hicho kinachopokea kilovolt 130 na kusambaza kwa wateja imesababisha ukosefu wa umeme maeneo mengi. Amesema kazi iliyokuwa inaendelea ni kuondoa mafuta katika transfoma iliyopo na baadaye kuiondoa kabisa, ambapo kesho italetwa transfoma nyingine kutoka Bagamoyo ili ifungwe katika kituo hicho.
Kilichotokea hapa ni kwamba hii transformer kubwa mnayoiona hapa ni transformer ambayo inasambaza umeme, inapunguza umeme kutoka 33 kilovolt, msongo wa 33 inashusha 11, alafu hiyo 11 kilovolt ndio tunawapelekea wateja wetu. Sasa hii transformer jana usiku majira ya saa mbili hivi ilipata hitilafu na ikazima ghafla.
Mhandisi mkuu wa vituo vikuu vya umeme kanda ya Dar es Salaam na Pwani, Stanslaus Deogratius, amesema kazi ya kupakua na kuifungua transfoma hiyo itachukua siku moja mpaka itakapokamilika. Amesema hitilafu ya transfoma hiyo inatokana na uchakavu ambapo kwa kipindi kirefu imekuwa ikitumika licha ya kufanyiwa ukarabati na matengenezo ya mara kwa mara.
Kilichotokea katika hii transformer ni hitilafu iliyotokea ndani ya transformer kwa upande wa winding, na hitilafu hii imewahi kutokea kipindi kilichopita. Kwa hiyo tunaona kwamba ni tatizo lililojirudia.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.